Nataka kuweka laini kidogo because watu kweli waliambia rais wanamchukia, wanachukia, wanapenda Kenya lakini wanachukia viongozi. Niambie Rais Ruto kwamba wananchi si ati wanachukia viongozi wao, wananchi na Gen Z, wewe ndiye wanachukia wewe kama number one. In fact wewe unachukiwa Kenya na nchi ya Kenya. Umesikia London wanakugoja sana huko wakuuliza maswali kali kali na wakuaibishe. Ukienda hata pa Tanzania, hata uheshimiwa hata Tanzania hawakuheshimu, bado wanakuchukia hapa Tanzania na wengi. But wewe ndio unachukiwa na Kindiki na mtu mmoja anaitwa Aden Duale. Watu wangapi? Lakini hata wewe ukiondoka, hao wengine we can deal with them in a very easy way. But for now wale watu wanachukiwa number one ni wewe, Kindiki number 2 na Duale number 3. Aden Duale. So usiseme ati walisema wanachukia, wanapenda Kenya na wanachukia viongozi. Tunapenda viongozi sana. Tena viongozi inategemea ni wangani. Kama Lagat Eliud mwenye umeshikilia hapo, huyu sio kiongozi, ama ni kiongozi wa polisi? Si kiongozi huyo. So wale viongozi, Gachagua sisi hatumchukii, kiongozi wa opposition. Hata Raila hajachukiwa vile. To deal with Raila, Raila is not there anymore anyway, he doesn't count. You know, walikudanganya kwamba ukimshika, you keep him next to you, there will never be maandamano. But it's a lie. You've come to realize that that's a lie. Maandamano iko. Saizi tu labda mnashikilia tu tumbo zenu sababu ya Sabasaba inakuja. It's a reality. Tunangoja tu Gachagua atuambie kama tutekelezee twende tuka celebrate Sabasaba, hiyo siku yetu ya Sabasaba. But huu ndio ukweli wa mambo. Wananchi hawachukii viongozi wao, wanachukia Rais Kindiki na Kindiki na Duale, hao watu watatu. MPs wako, I mean, ministers wako, hakuna mtu ako na shida na wao, manake wajijui wenyewe. So how do you hate somebody who does not even know himself, who just doesn't know what to do? Utachukia mtu namna gani? Anaitwa Chirchir na hana pesa ya kujenga barabara, infrastructure. So Chirchir ni mastooge tu, ni wakae tu stooges, wanachaa tu nao, hakuna mtu anawachukia au serikali ndio inachukiwa hii. But na ungekuwa unafanya ka research kidogo uone kama ukweli uko wapi, because you have resources. Bit of research, just know kwamba shida ni nini, ni what can I do to avoid such. Lakini sasa wewe ufanye hivyo, unangoja tukufanyie, hatutakufanyia. Wewe fanya research ujue kwa nini unachukiwa, manake wewe ndio unachukiwa rais. Kuna mtu mwingine anachukiwa, ni wewe. In fact Kindiki ni vile tu anakuwa confused. Na Kindiki ni mtu wa kusahau. Na nimkumbushe huyo Kindiki kwa buku ya Daniel, kwa kiongozi kimoja alikuwa anaitwa Belshazzar. Kindiki, unajua hiyo ni kama ulisahau Belshazzar, king ambaye alipewa mamlaka na Mungu. He was given an opportunity to be a leader among many other leaders. Kwa hiyo buku ya Daniel. Na Kindiki ukumbuke jina, suddenly as they were feasting, they were merry, as they were making merry, as they were feasting, eating and drinking, kutakuwa na maandishi imeandikwa mene, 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 mene tekel parsin. Kindiki, hiyo maneno ulisahau, ni vizuri tukukumbushe.
Kwamba kuta hii nchi, talk from your own mouth, itakuwa na vita ambayo hakuna mtu ataweza kuisimamisha hii nchi. This country is burning. Ruto was telling us the other day not to burn this country. But eventually, if we go this way, this country will burn. If we continue the way we are, it's going to burn. So it's ni vizuri sana. Na mimi ndio hiyo nchi isiburn. Ningeona vizuri sana. Why don't you guys resign? Okay, nasikia kuna watu wa contemplating to resign, but why don't you all resign? Muondokee tu. Ni kubaya, nchi imefura. Somebody was saying, I think ni Professor Manyora or something like that, inakuja tu kiberiti kidogo tu, pap, mshale moja ya kiberiti hivi ipasuke. Kwa nini ipasuke mkiwa kwa sababu yenu? Why don't you step aside? Anyway, I had to go to 2027 kama haitakuwa imelipuka. Wish you well, but hivyo ndivyo kuko. Things are bad, things are very bad. And na mnajua why you still holding on to seat, I fail to understand. Mnangoja tu nchi iende chini ndio mseme imepelekwa chini watu fulani. But sisi wazee wa Kenya hii tumewaona that this country is in the verge of collapsing. It's in the verge of burning. Na kila mtu sasa anashikilia hivi kila wakati saizi, isipokuwa ni Citizen imekuwa ya serikali. Watu walikuwa wanafungulia Citizen all the time, lakini Citizen imenunuliwa na serikali, so hiyo hatuwezi, we cannot rely na information ya Citizen TV. We can only rely na KTN na NTV na of course K24. Hizo ndizo Citizen na hiyo tu. It's no longer a TV to reckon with. It's not a TV to watch because ni watu they are so biased. Hata wakisoma magazeti they lean towards the government. Okay, they are not biased, but they lean towards the government. Hizi zingine they are very fair. Lakini ukisikiza Citizen, ukitaka kutojua maneno vile kunaenda, enda kwa sikiza Citizen TV. Watch or vitu za Royal Media basically. Ukiwatch hizo, you might think everything is right when everything is burning down. And because they are billionaires, they don't care. They don't care hata kukichomeka. Macharia don't care hata akifunga, he can still relocate to Geneva na aishi huko miaka yote ama Abu Dhabi. So thank you so much, gentlemen. Wacha tupatie serikali my advice ile tutaweza, but sijui kama inasikiza. Kama inasikiza tutapelekana polepole na vita. Kama haisikizi, igoje wakati wake ufike, and we all decide to sink and sink together. Thank you.